Kwamba wanaopendana vyema kuingia ndoani, ndoa kuvumiliana, alo kamili hakuna.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Al Fatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Bismillahi kudusi, jina la Mola mkwasi, niondoe wasiwasi, niseme yalo sawia. Mola muumba umati, uhai na umauti, watu majini na miti, na vyote kwenye dunia. Ilahi Mola Rabuka, twaomba zako baraka, tuwe wenye kusikika kwa yale yanayofaa. Kabla ya kwenda sana, leo ni kukumbushana, mauti kwetu lazima, twapaswa kulitambua. Mauti ni mawaidha yatutoa kwenye kiza, yanaleta mwangaza ikiwa twajielewa. Kifo cha uwa wazazi, hata na wetu walezi, tena bila pingamizi, yatima tunaachiwa. Siku yako ikifika, ahadi ulaiweka, roho yako itatoka, Izraili kukujia. Roho ikitaka toka, wanakuja malaika, kushoto moja hufika, naye mwingine kulia. Waje na kukuonesha, pia wanakukumbusha, kwako wanadhihirisha yote ulojifanyia. Izraili atatua roho yako kuitoa, kwa nguvu huikupua, ndiyo kazi alopewa. Waondoka duniani, wapelekwa kaburini, waona huonekani, ndugu wabaki kulia. Jamaa na majirani kwa vilio taabani, masikini masikini, fulani amejifia. Jina unabadilika, siye ulozoeleka, ukifa utasikika, marehemu washakuwa. Waoshwa na kuswaliwa, na dua utaombewa.
Twalia jama twalia, kila tukifikiria. Utavishwa nayo sanda, ubebwe kwenye kitanda. Wacha uno wapenda, kaburini unatiwa. Utiwe kwenye kaburi, munkari wanakiri. Wapo wanakusubiri, maswali kuulizia. Kaburi nyumba nzuri, ukiwa mja wa kheri. Twapaswa kutafakari, tuweze kujiandaa. Ukifanya ibada kwa wingi na jitihada, kaburini huna shida, vitabu vyatuambia. Kaburini ukiingia, lenyewe linavutia, uturi linanukia, miski marashi pia. Lau ukiwa si mwema, vitendo vyako si vyema. Ulimuasi karima, utakuja jijutia. Ni adhabu ya kaburi, ujue ya kusubiri. Takuwa nyumba hatari, kama hukuandalia. Kaburini kuna nyoka, mtu anayemtaka, asomti rabuka, na hilo mjaelewa. Kuna nge na matandu, ni wakali kama mundu. Ukiwa wewe mtundu, hao wanakungojea. Mauti siyo adhabu, ila kwetu ni wajibu. Kafa bibi naye babu, nasi tunafuatia. Midhali kafa Mtume, hili wazi niliseme. Uwe mke au mume, utaiaga dunia. Mauti jama mauti, wallahi ni sakarati. Wajuu chini na kati, lazima tawafikia. Mauti yatenganisha, pia yanaachanisha. Utengano wa maisha mpaka kufufuliwa. Sisi ni waja dhalili, mauti yatukabili. Yana mvinyo mkali, tughufiria jalia. Akhira bandari mbili, yapaswa tujue hili. Kuna moto mkali na pepo ya kuvutia. Tunakuomba Karima, tujalie pepo njema. Kesho siku ya Kiyama tukawe na manabia. Tunakuomba Rabuka utufariji hakika, shahada kuitamka siku tutayojifia.
Wakoseaji nisie Rabbi tughufirie, peponi kwako tungie pamoja na manabia. Tunakuomba Mwenyezi uwasamehe wazazi, hata na wetu walezi mbele walotangulia. Kadi tamaa yangu basi tunakuomba Kudusi, utufanyie wepesi roho zetu kutolewa. Tamati hapa utenzi kuendelea siwezi, yananitoka machozi kifo nikifikiria. Tamati hapa utenzi kuendelea siwezi, yananitoka machozi kifo nikifikiria.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.